Chat Christmas edition. Basi hapa tuko mtaani kama kawaida, tunauliza wana, je, wanaongeleaje kuhusu mambo ambayo basi yamekuwa kitrend? Sasa jambo ambalo lilikuwa kitrend gani wiki hii ni story ya Cardi B kumpa mpenzi wake, au sio? Kumpa Offset basi dola milioni 2 pale. Sasa tunauliza wana mtaani, je, ni sawa au sio? Wewe unataka kumpa zawadi gani katika huu msimu wa Krismasi mpenzi wako? Wampa zawadi gani? Na tueleze kama je, umeweza basi ushawahi kumpa mpenzi wako zawadi expensive? Na tupe basi maoni yako kuhusu je, kuhusu mambo ya wana kukopa ama kukopa ili waweze basi kuwapa wapenzi wao zawadi expensive, au sio? Na tena basi leo tutakuwa tukiuliza wana wataje warembo wao hapa kwenye kamera, kama basi ni girl ataje basi cheli yake hapa kwa kamera. Kumbuka basi hii ni Street with Kingsmile, na bado basi tunazidi kutafuta wana tuwahoji mtaani. Twende mtaani tusikize wanasemaje. Waitwa Nelson. Hapa tuna ndugu yangu, waitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Mtaani waitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Jose.
Jose. Au sio? Sasa wacha tuulize ndugu zangu kama wewe unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Waitwa Isaac. Au sio? Wewe unaitwa nani? Waitwa Sidi. Na wewe?
Mimi naitwa Chege.
Waitwa Chege, au sio msanii? Aha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Samir.
Waitwa Samir. Au sio? Sasa tuko na ndugu yangu hapa, na wewe unaitwa nani?
Peti.
Au sio? Sasa Peti, umesikia? Waitwa Lewis. Sasa au sio?
Sawa sawa.
Au sio? Sasa umesikia story ambazo zimekuwa zikitrend mtandaoni, story ya Cardi B aliweza basi kumpa dola milioni 2 mpenzi wake. Umesikia?
Nimesikia hiyo.
Au sio? Sasa tunauliza wewe, mwanzo kuna mpenzi?
Mimi sina, niliachwa.
Uliachwa? Ah, basi kama sawa basi acha tuendelee tu. Hiyo story ya kuachwa ni refu, tunaweza endelea siku nyingine. Sasa niulize wewe, wakati ambao ulikuwa na huyo mpenzi wako, uliwahi zawadi? Yeah.
Zawadi nishampa nyingi sana.
Au sio? Zawadi kubwa ambayo uliweza kumpa ni gani?
Mimi nishamnunulia mpaka viatu vya 3,000.
Aha. Au sio? Sasa yani wewe ushaenda at an extent kwamba yani unakopa ili uweze kumnunulia mpenzi wako an expensive gift. Ushafika huko?
Mimi siwezi kopa bana kwa mwanamke kitu.
Au sio?
Nikiwa nayo nampa, kama sina aelewe tu.
Sasa aelewe. Au sio? Sasa tuuliza, kuna majamaa pale huwa wana yani yuko radhi akope ndo aweze kumpa mpenzi wake zawadi, au sio? Hii gift nini na nini. Sasa wewe uweza waambiaje majamaa kama hawa?
Unajua kila mmoja ategemea na vile ambavyo muelewana na mpenzi wako bana.
Au sio?
Kama huna ukiambia huna uelewa, kama unacho usiwampa.
Eh. Story ya Cardi B? Umesikia? Sasa tunauliza wewe uweza toa zawadi gani kwa mpenzi wako sasa hii season hii?
Maybe ni kama ni season ya sherehe za Christmas, ni kumnunulia tu zawadi ya makeup ama zile mambo na mawigi, kama ni viatu.
Nini nini eh? Au sio? Aha, sasa ajisikie raha sasa. Wewe ushanunulia demu wako expensive gift?
Nilinunua lakini sijaimpa.
Hujampa? Sikuelewi mbona hujampa vipi?
Kumaanisha nilinunua kitambo nije hivi nikaisahau.
Eh, eh. Sawa. Au sio? Zawadi yenyewe ni gani ama ni surprise moja hiyo? Necklace. Eh, your mind mtoto, your mind necklace. Kabisa. Sasa wewe, aha, sasa mpenzi wako je, kujua kama wewe
Umesikia issue kubwa ya Cardi B au sio? Sasa wewe umeona Cardi B ameweza kutoa pesa dola milioni 2 kwa mpenzi wake, wewe utatoa zawadi gani kwa mpenzi?
Kama mimi na penzi langu mpenzi wangu.
Kwa penzi lako mpenzi wako?
Yeah.
Unajua sasa kuna ile tabia kwamba yani kuna huu mtindo ya kwamba yani ili mtu aone wampenda lazima uspend on her. Wewe ushi spend on mwanamke.
Unasema?
Yani inaonekana kwamba katika mtindo wa sasa ili demu aone kama wampenda lazima basi utoboke, yani uspend pesa umpeleke out nini pahali pahali,
Ya, unajua mapenzi ni hisia na kila mtu anayo.
au sio?
Ya.
Hata wewe ushaipeleka dem out, ndio?
Ndio.
Hata wewe ile zawadi kubwa ushaimpa mpenzi wako, achana kuachana na roho yako ni gani?
Kitu kizuri kama mpenzi wangu nilichompa kwanza ni kama ni kumtoa hapa kwenda sehemu nyingine.
Ehe.
Hebu demu akitamani kama mpenzi wangu anipeleke sehemu nyingine, ingawa unategemea ile shida yake.
Ehe.
Ndio utakuja kama kweli unampenda. Sio kama ni mpenzi wangu tunaenda sehemu fulani, sasa mpenzi nikienda itakuwa kweli.
Au sio? Sasa wewe kwa wale ambao wana yaani mtu ana pesa lakini yaani yakopa yafanya vitu vya mpenzi wake, yani ile igize maisha ya macelebrity, wewe waambiaje wale watu ambao wana post issues ndio waonyeshe wapenzi wao wanawapenda?
Ndio, unajua kwanza mapenzi ya Unaelewa mwanangu?
Naelewa.
Mapenzi ya nini?
Hapo
Mapenzi. Mapenzi ni moyo. Unapopenda mtu yeye anakupenda. Ndio kama kuna kupata na kukosa. Hata binadamu yeye anajua.
au sio?
Mapenzi yangu leo nimekosa na kweli kweli kuna vitu kweli nimekosa. Sure. Sasa kama sio kama umekosa je, utafanya nini? Ah. Tukupeana mawazo tu. Kufanya kitu gani tuishi mpenzi wako.
Kwa hivyo yani siku zote wanaopendana wanafaa waelewane.
Sasa tukuulize, labda wewe unaweza mpa mpenzi wako zawadi gani?
Okay, kulingana na sahii
Eh,
mi za demu naweza mpea demu hiyo kitu makeup.
kitu ya makeup
Ya demu, mademu ni urembo.
au sio? Eh, basi uonekana basi uko na experience sana. Labda uko na manzi ambao wampa hiyo kitu ya makeup.
Ah, mimi na mwanzo sahii si, lakini sasa mimi humingle na mtu yoyote.
Umekula mtu yote.
Kwa hivyo mtu yoyote akitaka pengine nataka out pengine nataka popote, mimi hujichukua tu rahisi na kwenda kufanya na wewe nini kitu kama hicho.
Au sio? Yeah. Au sio? Au sio? Sasa labda kuna wana ambao wamekukufia na wewe hujui ile hafan hapa ndio jamaa amekukufia kabisa. Na basi yajua basi wewe basi ndio bwana, waambiaje?
Watu kama hao ninaweza waambia kwa
Wajaribu basi yao.
kama sahii wasife moyo, waendelee kujaribu, huenda siku moja wakanasa.
Eh, au sio? Wakanasa. Kwa hivyo mchezo mtazamaji si wa kunasa. Sasa yeye ndio amebaki basi anaswe, au sio? Sasa tunamuuliza basi, kuna ndugu zangu ambao basi yani wana spend yani, lakini hawaspendi kwa sababu ni pesa ni zao, yani labda wanakopa ndio wapeleke mtoto out. Wewe waambiaje hawa watu,
Mimi ningewaambia kuwa waishi kulingana na uwezo wao.
au sio? Eh, hiyo tu yani jamaa wasikose,
Maana huwezi taka kitu cha juu hali uwezo huna.
au sio? Umesikia story ya Cardi B aliweza basi kumzawadi mpenzi wake dola milioni 2, umesikia? Au sio? Sasa wewe una mpenzi,
Mpenzi sina, lakini na experience.
una experience, au sio? Ah, wewe ushadate yule mtu ambaye ushadate, nikuulize, ushimpa zawadi?
Zawadi si ni maua tu, labda kadina hivi kiasi.
Ehe, ushampeleka nini eh? Au sio?
Tunakula kama bishi hivi kiasi, nini tunachila, alafu nampeleka ghetto.
Ehe, umpeleka ghetto, au sio? Sasa wewe ushamnunulia zawadi expensive mpenzi wako?
Zawadi expensive ambayo nishamnunulia basi ni dress fulani hapo.
Ehe, kadress.
Ambayo ilikuwa 1500 hapo. Hiyo ndio nishamnunulia gari.
Ehe, ehe. Au sio? Sasa tunauliza, kuna majamaa ambao labda wanakopa ili waweze kumpeleka mtoto, yani mtoto out hivi. Wewe waambiaje watu kama hawa?
Ah, waendelee, si bora bora demu atalipa, atalipa mwisho wa siku.
Eh? Eh? Au sio watalipa? Sasa tuulize ndugu yangu hapa, wewe wachukuliaje hao majamaa ambao wanakopa ili waweze kumpeleka mtoto out, waambiaje?
Waendelee pia, mambo yao, wana hela.
Au sio? Wana hela, au sio?
Wana hela sasa,
Atalipa, atalipa.
Watalipa. Ah, nione ndugu yangu anakimbia kimbia. Njoo njoo tuambie, eh. Usiogope, njoo njoo.
wana hela zile,
Njoo tusonge songe kiasi. Waambiaje ile jamaa ambao yuko radhi ya kope ndio ampeleke mpenzi out. Ni sawa ama
watalipia.
Sawa, lakini sasa kustrain sana
au sio? Haya.
jitahidi kadri unavyoweza.
Sasa wewe waweza taja mrembo wako. Unaweza taja mrembo wako kwa kamera? Huwezi.
Siwezi.
Mbona?
Ah, siwezi.
Washuku wanaweza collide.
Ah, wako wengi.
Eh, wako wengi au sio? Haya, wewe waweza taja mrembo wako kwa kamera? Au sio? Mbona?
Hivyo hivyo
Eh? Au sio? Wewe si umesema una mpenzi sasa hivi. Unaweza taja ex wako yule ambaye ulimlia dress. Mbona?
bado mind.
Hamna story tena naye.
Ama atakurudi ndio maana hutaki kutaja.
Ah, si hata naona ashapata jamaa.
Ashapata jamaa. Wewe ulispendi jamaa hata aspendi tu ya enjoy. Au sio? Haya, wewe sasa uliachwa, wewe tuambie pia advice wale wenzako ambao wameachwa hii season ya Christmas. Waumia?
Wewe jamaa, tafuteni vyombo vipya.
Eh? Au sio?
Tusiangalie ya nyuma, tuangalie ya mbele sasa hivi.
Au sio? Eh?
Unajua mademu wengi hapa.
Mhm.
Ukiangalia hivi sasa hivi mademu wengi sasa hivi, tembea tembea tu ukote karibu mmoja hapo uongee naye at least wewe pia uwe mwanaume pia wewe.
Au sio? Au sio? Usizunguke zunguke na maboi.
Usizunguke zunguke.
Au sio? Haya, asante sana mtazamaji, asante.
Wewe unaweza taja mpenzi wako kwa kamera?
Ndio.
Au sio? Yuko nani? Sasa Maneno yote kwa Elmi pale, mwambie maneno yote romantic kwa Elmi ukiangalia kando.
Unajua elfu
Au sio? Atakuja kuiona video ni refu, itawekwa YouTube, atakuja kuiona.
elfu chuo na napenda sana.
Au sio?
Tena napenda sana.
Au sio?
Nategemea ni kuja kumuoa.
Kwa hivyo Elmi sasa yajua kwamba kuna jamaa yompenda na jamaa wazazi wake anajua, au sio?
Ela anajua mpaka sasa watu wanajua. Kama kuna bondia anapenda.
Asante sana ndugu yangu, sio nakwambia ni kwamba kubwa.
Mtu wako mtaja kwa kamera?
Ah, uongo, siwezi mtaja.
Huwezi. Kwa nini huwezi mtaja?
Ah, hiyo ni kitu yangu private na.
Au sio? Kabisa. Sasa wewe, aha, sasa mpenzi wako joto kujua kama wewe una mpenzi ama huna.
Eh, niko naye siwezi kosa kabisa.
Uko naye? Inaitwa nani? Inaitwa nani mpenzi, tuambie. Inaitwa Alice. Sasa Alice, unajua tutaka kumwambia Alice pale maneno yote romantic, alafu mwambie basi necklace. Alikuwa unajua wamletea necklace?
Ah,
Hajajua. Sasa mpe basi pale, mwambie basi kuhusu hiyo necklace.
alisubiri necklace yako nikirudi town nitaenda ichukue kuletea.
Au sio? Aha, Alice basi kumbuka basi hii ni Street Chat with Kingsman na Alice umesikia kwamba jamaa na necklace yako, basi fanya hima, tulia tu hapa hapa, au sio? Atakuletea, au sio? Hujatuambia kama wampenda Alice, mwambie Alice umpenda, au any romantic one.
Eh, nampenda japokuwa niamini, lakini mimi shwari, maybe nikimletea hiyo necklace ndio itakuwa sasa hapo ndo ameona sasa kuna la fulani mahali.
Au sio?
Eh.
Nakwambia mtazamaji, trust issues ni issue kwa kila relationship. Sasa leo kuna swali, unakubali nikuulize?
Okay.
Sasa umesema kuna mpenzi, labda utatajia kwa kamera.
Yeah.
Inaitwa nani?
Anaitwa Masi.
Masi. Au sio? Sasa Masi, wasikia sasa Masi. Sasa Masi, tazama hapa, wewe unamwambia Masi, unaongea na Masi pale. Umwambie anything romantic Masi.
What I can say, Masi hivyo, yeah, nampenda.
Au sio? Sasa ujumbe umekufikia Masi, kumbuka basi leo unauliza wadau majina ya wapenzi wao, je, wanaweza taja? Kwa hivyo ukipata jamaa ametaja ulikuwa hajakutaja, ujue basi wewe sio mpenzi, wewe ni mpenzi mtazamaji kama Brandon.